Yes, bana, now it is time for story codes. Ngoja nianzie na hii story moja kali sana. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris kwa kushirikiana na mtandao wa Spotify wameachia playlist ya nyimbo za wasanii Afrika kutoka kwenye mataifa matatu ambayo yapo kwenye ziara ya siku ya 9 ya makamu huyo wa rais wa Marekani katika bara la Afrika. Mataifa hayo ikijumuisha ni Ghana, Tanzania pamoja na Zambia, ambapo ziara yake imeanza rasmi tarehe 20 mwezi huu wa Machi nchini Ghana, ikiwa lengo kuu la ziara hiyo ni kukuza mahusiano na maendeleo ya kiuchumi katika mataifa hayo. Pia inasemekana playlist hiyo ina jumla ya nyimbo 25 zikiwemo nyimbo 9 za wasanii kutokea Tanzania, yani 2 + 554 Nope, yani kutokea Tanzania 2 + 55 Bongo, ambao ni Harmonize na Single Gang, Juma Jux na Nice Kiss, Official Zuchu na Utaniua, Official Alikiba na Mahaba, Real Jay Melody na Sawa, Mbosso na Shetan, Platform TZ na 4, Darasa CMG, Darasa CMG 255 na Nobody, na pia ngoma ya mwisho ilikuwa ni ya Mario TZ na wimbo wake wa Lonely. Mapema Jumatatu hii Kamala pia ametembelea kituo cha Vibrant Space ambayo ni studio ya muziki iliyopo jijini Accra, yani ACCRA nchini Ghana, iliyozinduliwa rasmi mwezi Oktoba mwaka jana kwa ufadhili wa Spotify, ikiwa lengo ni kutazama namna ya uendeshaji pamoja na kukutana na wasanii ambao baadhi yao wapo kwenye playlist yake hiyo. Ebana, noma sana. University ndiyo title ya EP mpya ya kundi.